Wekundu wa Msimbazi Simba wanakabiliwa na mchezo mkali wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019-2020 mwezi Oktoba 23, ambako utachezwa mchezo wa wakubwa tu utakuwa ni Azam dhidi ya Simba, ambao utakuwa ni moja kati ya taarifa zetu ambazo tutakuwa tukikuletea tetesi zake, lakini pia taarifa zake mbalimbali, ambako Simba wanatarajiwa kumenyana na wanalambalamba wa Azam kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako Simba wanawakaribisha Azam kunako dimba la Uhuru, ambako utakuwa ni mchezo mkali tangu Simba kuweza msimu huu 2019 na 20 kuweza kuanza baada ya kucheza michezo minne, mmoja ukiwa ni dhidi ya ile JKT Tanzania, lakini mchezo wa pili ukiwa Mtibwa Sugar, mkali mwingine ukiwa ni dhidi ya Kagera, lakini Biashara United. Lakini baada ya hapo Simba baada ya ligi kusimama kwa muda akaamua kucheza michezo ya kirafiki ya kimataifa na nyingine hapa nyumbani, wakicheza na Bandari kutoka nchini Kenya, wakicheza pia na Eagle kutoka Burundi, lakini pia dhidi ya Mashujaa, yote ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba anajiandaa dhidi ya mchezo huu analambalamba Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Wamekuwa wakitajwa kama matajiri wa Azam kutokea jijini Dar es Salaam. Karibu sana, ungana nami kupitia hapa Dream Online TV katika upokeaji wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kote Tanzania na nje ya Tanzania, nikiwa nakufahamisha yote kwa kina, kinaga ubaga kati ya yale ambayo uyafahamu, lakini mengine unayafahamu, na kama unayafahamu na kufahamisha zaidi kuhusiana na lile ambalo utatamani kulifahamu kupitia hapa Dream Online TV. Nami niko tayari, naitwa Kevin Nova. Hakikisha una subscribe, karibu sana uweze kufanya hivyo kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana kuhakikisha kwamba umefanya hivyo, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu. Unakuwa tu ni yule mtu wa kwanza ambao taarifa tunapoiweka unakuwa wa kwanza kuipokea kupitia hapa Dream Online TV. Kocha msaidizi wa Azam Football Club Idi Selemani Cheche amesema kuwa wamepanga kuwatuma washambuliaji wao Donald Dombo Ngoma na Obrey Chirwa katika mchezo wao wa ligi dhidi ya Simba kwa kuwa wanaamini watapata ushindi. Simba na Azam wanatarajiwa kuvaana Oktoba 23 kama nilivyokujuza hapo awali mwaka huu kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umekuwa na mvuto wa aina yake baada ya timu zote hizi mbili kuonekana kufanya maandalizi ya kufa ama kupona katika michezo yao mbalimbali. Kumbukwe Simba waliingia mwituni katika kujiandaa na mchezo huu wakianza na Bandari katika mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, lakini Azam hawakuwa nyuma na wenyewe pia wakacheza michezo yao ya kirafiki dhidi ya African Lyon na michezo mingine kadhaa wa kadha, ambako walipata ushindi wa goli 5-0 na wengine wakapata ushindi wa goli 2-0. Ikumbukwe michezo kadhaa ya ligi kuu ilisimama, ratiba ilisimama kutokana na timu za taifa mbalimbali kukutana, ikiwemo kwenye michuano ya CHAN. Tanzania inacheza na Sudan kuna michuano ya CHAN, kwa baadhi ya wachezaji wa Azam lakini pia wa Simba wameweza kuitwa katika timu hiyo kwenda kuliwakilisha taifa katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mbele ya wa Sudan. Lakini wachezaji hao wawili walishindwa kuonyesha kiwango kizuri kutokana na majeraha ya mara kwa mara, lakini kwa sasa mambo yanaanza kuwa mazuri kutokana na wote kuwa fiti kufanya vizuri wakicheza pamoja. Cheche ameambia vyombo vya habari kuwa mara nyingi wachezaji hao hupona mmoja na mwingine anakuwa majeruhi, lakini kwa sasa wote ni wazima na wameonyesha viwango vizuri, hivyo watasaidia sana michezo yao ijayo na hususani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa ndo vinara ligi kuu Tanzania Bara akiwa ndo mabingwa tetezi, lakini pia vinara ligi kuu Tanzania Bara kwa sasa kwa sababu tayari wanaongoza akiwa na pointi 12 wakiwa hawajapoteza mchezo wao hata mmoja tangu kufunguliwa kwa msimu 2019 2020. Walianza na ushindi wa goli 3-1, wakafuatiwa na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mtibwa, lakini pia wakafuata mchezo ugenini dhidi ya Kagera Sugar wakapata ushindi wa goli 3-0, lakini pia wakaifuata Biashara United kule Mara wakaipiga goli 2-0, wakarejea jijini Dar es Salaam katika kujiandaa na michezo hiyo, wakacheza michezo ya kirafiki mitatu na mpaka sasa michezo yote ya kirafiki waliocheza hawajafungwa hata goli moja, licha ya kutoa suluhu ya kutokufungana dhidi ya timu ya Eagle Nord kutokea kule Burundi. Mchezo uliochezwa kule Kigoma dhidi yao ambako ni kunako dimba la Lake Tanganyika, dimba lilionekana kuwa changamoto kwao kuweza kupata matokeo licha ya kila kitu kuwa sawa.
Anazungumza Idd Cheche kwa kusema kwamba Ngoma na Chirwa tunatamani kuwatumia wote kwa pamoja katika safu ya ushambuliaji, lakini mara nyingi mmoja akiwa mzima mwingine anakuwa na majeruhi, lakini kwa sasa wote ni wazima na naona jinsi gani wapo kwenye kiwango kizuri. Kutokana na uzoefu wao naamini watatusaidia kwenye mchezo huo ujao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo alisema Idd Cheche kuelekea kwa mchezo huo. Kubwa zaidi kwenye hili tukitazamia kuona niko namna gani ambako kumekuwa na maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba timu hii ya Azam pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kunako mchezo huu ambao umekuwa na mvuto wa aina yake, kwamba kila kitu kitakwenda sawa bin sawil. Kwa sasa tukitazamia kuweza kuona ni kwa namna gani pia Simba Sports Club imejipanga, lakini pia wekundu hawa Msimbazi wamejipanga na Azam Football Club pia wamejipanga kidelea kuhakikisha kwamba yote kwa yote kila mtu anapata matokeo yanayoendana na kile ambacho alijipanga nacho. Kila laheri kunako mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila timu na mimi nimejipanga vizuri, na mimi pia nawe una mchango wako mkubwa kwenye hili kwa kuhakikisha kwamba wanalambalamba hawa Chamazi, nazungumzia Azam na matajiri wa Dar es Salaam, kwamba wamehakikisha kwamba watapata ushindi wanaostahili kutokana na maandalizi yao. Je, unadhani nani anayestahili ushindi ama nani atashinda kunako mchezo huu hapa, ambako moja kati ya kile ambacho huenda kikawa ni kivutio kikubwa ni pamoja na kurejea kwa wachezaji wa Azam waliokuwa wamekosekana kwa michezo kadhaa wa kadha ambayo ilipita, lakini kwa sasa akionekana kurejea kunako kiwango kizuri cha kuweza kuitumikia klabu yao hiyo ya wanalambalamba wa Azam, akiwemo Obrey Chola Chirwa na Donald Dombo Ngoma, ambao hawa wote wamekuwa ni sehemu ya chachu kubwa ya mwalimu Idd Cheche, kocha msaidizi, kuweza kuamini kwamba huenda wakapata ushindi wanaostahili ama wanaotaraji kutokana na kurejea kwa wachezaji hao ambao walikuwa ni majeruhi kwa muda mrefu. Ikumbukwe pia Azam wamedhamiria kulipa kisasi mbele ya wekundu wa Msimbazi kuanza kuonyesha makeke kwenye mechi za kirafiki kabla ya kuvaana na Simba Oktoba 23 mwaka huu kunako dimba la Uhuru. Kupoteza safu ya ushambuliaji Simba kucheka na nyavu mara nyingi zaidi. Simba na Azam zinajiandaa na mchezo wa ligi, wameshacheza michezo ya kirafiki ya kujiweka sawa baada ya ligi kusimama. Simba imecheza michezo mitatu, Azam pia imecheza michezo miwili, zote hazijapoteza mchezo hata mmoja. Huku safu ya Azam ikionekana ina makali zaidi ya ile ya Simba, yani ndani ya dakika 180. Mchezo wa kwanza wa Simba ilikuwa ni dhidi ya Bandari ya Kenya, uwanja wa Taifa, ilishinda bao 1-0 iliyopachikwa kiungo Ibrahim Jimmy Gomba. Lakini Azam wao wakipachika mabao 5-0 dhidi ya Green Warriors, ambako ilifungwa na Kasim Hamis alitupia mabao mawili, Donald Dombo Ngoma, Richard George, Selemani Ndikumana wakitupia bao moja moja wao kwa pamoja. Lakini ndani ya dakika 180 timu zote mbili, Simba ikiwa imecheza 270 mpaka sasa, ambako mchezo mmoja alitoa suluhu ya kutoka kufungana, na sasa maandalizi naamini umeiona picha. Karibu wakati mwingine tena, ungana nasi katika taarifa zetu mbalimbali, ambatana nami katika kufahamishana taarifa hizi ambazo huenda ukawa unatamani kuzifahamu kwa kina zaidi. Nami nipo tayari kufahamisha na naamini upo tayari pia kuzipokea taarifa. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele.